Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Basi tuna kitabu kipya kiitwacho Overload, kwa sababu hakika kuna watu leo ambao wanahisi kuwa na mizigo mizito. Nina uhakika kwamba kama ningeweza kuwa na watu 10,000 mbele yangu, ningeuliza wangapi wanahisi kuwa na mizigo maishani, na watu wengi wangenyosha mikono yao. Ni kitabu kinachohusu mfadhaiko na namna ya kuushinda maishani mwetu. Lakini jambo ninalotaka kuambia, na pia nilisema katika awamu ya kwanza, ni kwamba hakuna kitakachobadilika hadi tutakapobadili kitu. Wajua, ni ujinga kufikiri kuwa unaweza kuendelea kufanya kitu kile kile kwa namna ile ile kila wakati na upate matokeo tofauti. Na kwa hivyo hakuna maana ufanye maombi ili Mungu aondoe mfadhaiko maishani mwako ikiwa hutakuwa tayari kufanya mabadiliko yoyote. Pengine unahitaji kufanya chache zaidi, pengine unahitaji kutazama maisha kwa njia tofauti, pengine unahitaji kupunguza mwendo. Yaani kuna njia nyingi rahisi za kusaidia katika hali hii ya mfadhaiko. Labda unahitaji kupata usingizi wa kutosha, au pengine una mfadhaiko mwingi kutokana na kula sukari kwa wingi. Lakini jambo moja tunalofaa kuzingatia katika mwanzo wa kila kitu, ikiwemo hata kusoma kitabu hiki au kutumaini kuwa na mabadiliko, ni kuwa hatufai kuomba tu, ila kusikiza kile Roho Mtakatifu anatuambia kuhusu mabadiliko tunayohitaji kufanya maishani mwetu. Wajua, nina furaha sana kutokana na ujio wa kitabu hiki kwa sababu hakika nina wasiwasi kuhusu mfadhaiko wote ambao watu wanao maishani mwao. Na watu wengi leo unapowaona leo, ilinitokea asubuhi ya leo, nilimwamkua mtu, habari za asubuhi, hujambo, na alinijibu nina kazi nyingi za kufanya. Basi wajua, nafikiri kuwa ni jambo la kuhuzunisha sana ikiwa hilo ndilo jambo pekee tunaloweza kusema kuhusu maisha yetu. Nina kazi nyingi za kufanya. Swali nzuri kuuliza ni unafanya nini? Wakati mwingi huwa tunakimbia kimbia tu huku na huku hata bila kujua hasa kile tunachojaribu kufuata. Mungu awabariki. Mipaka na kingo. Hii ndiyo mipaka ya maisha yetu. Neno lako ee Mungu ndiyo mwanga na taa inayoangaza njia zangu. Sasa tunaweza kuweka mipaka aina gani? Basi hebu tufanye tu mambo yanayoweza kufanyika. Ikiwa unakumbwa na mfadhaiko, basi tambua unasababishwa na nini na ufanye mabadiliko. Ikiwa unafanya kitu kupindukia, basi punguza. Niko na wazo fulani. Ikiwa hupati usingizi wa kutosha, wangapi hawapati usingizi wa kutosha? Sijui ulifika hapa baada ya kusafiri masafa ya umbali gani, lakini nitasema hivi. Nenda kitandani mapema. Usisalie macho usiku kucha ukifanya mambo ya kipumbavu. Mimi na Dave huwa bado tunacheka, na hii imekuwa pengine miaka 35 40 iliyopita. Bado huwa tunacheka. Ilikuwa kero wakati huo, lakini huwa inachekesha tukikumbuka mambo ya kale. Tulikuwa macho siku moja hadi saa 7 za alfajiri tukitazama filamu kuhusu mwana dinosa. Na kwa kweli ilikuwa kama kipande cha karatasi kilichochongwa vizuri, na tulikosa usingizi kwa sababu ya hiyo. Na mnaweza kunichekelea mpendavyo, lakini wangapi wenu pia hufanya vitu vya kipumbavu? Nenda kitandani ulale. Je, huna chochote cha kunyeleza kando ya hiyo? Kuwa na mipaka ya wakati wa kulala. Nina mipaka ya wakati wangu wa kulala. Na si lazima ufanye au uhitaji kufanya au utalazimika kufanya ninachofanya, lakini ikiwa unataka jinsi unavyoweza kufanya ninachofanya kwa upesi, ninachokifanya nao na nishati zinazotumika nikifanya ninachofanya katika umri wa miaka 72, acha nikwambie, nina wakati wa kulala. Nikiwa nyumbani huwa ninaenda kitandani saa 1 jioni. Huwa siendi kulala moja kwa moja, ila huwa ninahitaji angalau saa 2 hata saa 3. Saa 3 ni bora zaidi, wakati wa jioni ambapo nitakuwa tu peke yangu.
Kwa sababu hakuna wakati maishani mwangu ambapo huwa nakaa pekee, kwa hivyo huo unakuwa muda wangu. Na mume wangu anaweza kukuambia ninayo mipaka nyakati hiyo yangu ya jioni. Ni kana kwamba ni lazima kuwe na jambo muhimu sana ikiwa unataka nitoke nyumbani majira hayo. Huwa sihudhurii sherehe nyakati za jioni. Sijali sana mlo wakati wa jioni. Ninafanya kile ninachofanya kuanzia saa 10:30 alfajiri hadi saa 12 jioni. Baada ya hapo huwa nimemaliza. Mwanangu huwa ananitania, yeye husema, mama, ni vyema ufike nyumbani, taa za mitaani zinawashwa. Nami husema hiyo ni kweli. Sipendi kula saa 1, saa 2 au saa 3 za usiku na sitafanya hivyo. Sipendi hivyo, huwa sisikii vizuri, huwa silali vyema na sitafanya hivyo. Huwa unaitwa mpaka. Amen. Sasa si lazima ufanye kile ninachofanya. Kwa hakika hupaswi kufanya kile ninachofanya, ila unapaswa kujua kile unachopaswa kufanya. Unapaswa kujua kile unachopaswa kufanya na unahitaji kuweka mipaka na kukifanya. Na wacha nikwambie jambo, ukiweka mipaka hutapendeza kila mtu kila mara. Na wanaweza kukuhukumu na kukusuta na kufikiri kuwa wewe ni mpumbavu. Lakini acha nikwambie, ikiwa hutajitunza mwenyewe, hakuna yeyote atakayefanya hivyo. Kwa hivyo, nina kazi ya kukamilisha kwa ajili ya Mungu. Naamini usiamini, kuwa na wakati wa kulala ni sehemu ya kuweza kukamilisha kazi hiyo. Sasa baadhi yenu, sijui ulikuwa unafikiri ulikuwa unakuja kusikia nini? Ulikuwa unataka mafunzo ya Biblia ya kina. Lakini acha nikwambie jambo. Wakati Elia alipokuwa na mfadhaiko, alipata lepe la usingizi na mlo mzuri. Kwa hivyo usiniambie haya si ya Biblia, ni Biblia. Amen. Hilo ndilo tatizo letu sasa. Huwa tunakuwa kiroho hivi kwamba hatuelewi hata tunachofanya. Wow. Ha, jamani, wow, hiyo ilikuwa vyema sana. Basi ulijifunza nini? Sijui jamani, lakini ni vyema sana. Basi utakaporudi nyumbani kutoka hapa na mtu akuulize ulijifunza nini, unaweza kujibu nenda kitandani ukalale. Ikiwa mtindo wako wa kula si mzuri hivi kwamba huwezi kuwa na afya njema, basi badilisha mtindo wako. Najua hamngependa nizungumze kuhusu swala hili, lakini nitasema tu ni mkutano wangu, hivyo naweza kuzungumza kuhusu chochote nitakacho. Sasa tazama, swala la kula linaweza kushughulikiwa hivi. Ninaweza kuwa na idhini ya kuzungumza nanyi kuhusu kula kwa dakika moja? Unaweza kuwekea kula kwako mipaka. Unasema sawa, nitakula vyakula vyepesi mara moja kwa wiki. Nikwambie kitu, sasa najua kwamba wengi wenu hawafikiri kwamba hii inawezekana. Lakini inawezekana uje mjini Hershey, Pennsylvania na usile chokoleti katika kipindi chote utakachokuwa hapa. Hii inawezekana kikamilifu. Na tazama, hapo ndipo watu wengi hupoteza. Basi nikana kwamba basi ni wakati wa Krismasi, basi ni sikukuu ya shukrani, basi mbona kila sikukuu iwe ni kisingizio chakula kwa wingi mpaka ukawa hoi? Ah, jamani, unafanya mipango yako mwenyewe. Ninakwambia tu kwamba unafaa kuwa na mipaka fulani. Sasa ikiwa unapenda kunywa soda, basi usinywe chupa 3 kwa siku, kunywa chupa 3 kila wiki. Kula mahamri mara moja kwa wiki. Sasa hii hapa habari njema, mara tu utakapohisi umeshiba, utakapohisi tu kwamba umeshiba, acha kula. Wajua huwa ninawaambia waje wachukue sahani yangu nikimaliza. Hoja nyingine ni hii, usiweke vitu ambavyo hutaki kuvila nyumbani kwako. Huo ni mpaka. Usinunue ukapeleka nyumbani. Usipeleke chokoleti hii kutoka hapa Hershey hadi kwako katika vitu vyetu ungetaka kupeleka nyumbani, ila kama wataka kuila. Sasa ikiwa unataka kuila, ichukue. Si vibaya kula, ninazungumza tu na watu ambao wanataka kupunguza uzito wao au wanataka kuhisi vyema zaidi. Na huwa sifanyi mambo kama hayo. Yaani ndio, huwa ninafanya shingo upande kwa sababu ninataka kudumisha uzito wangu katika kiwango fulani, lakini hasa ni lazima nihisi vyema ili niweze kufanya kile ninachofanya. Na kuna watu wengi ambao wamechoka, nao pia huchoka kusikiliza kuhusu watu ambao wamechoka. Tunapaswa kuwa na nguvu na bidii na msukumo, na hatuwezi kupata haya kwa maombi tu. Itatulazimu kufanya mabadiliko fulani.
Amen. Na ninaweza kuambia haya kwa uhakika, na singekuwa na sababu yoyote ya kuambia haya iwapo hayangekuwa muhimu. Jinsi ya kutunza mwili wako na jinsi unavyohisi huathiri maisha yako kiroho. Ikiwa huhisi vyema, hutaki kuhudumu. Ikiwa huhisi vyema, hutaki kusoma, hutaki kuomba. Ikiwa huhisi vyema, huna hata bidii ya kumsikiliza Mungu kama ambavyo ungekuwa ikiwa ungekuwa unahisi vyema. Ni vyema kwamba utekeleze sehemu yako. Sasa baadhi yenu mna matatizo fulani ambayo ni Mungu pekee anaweza kutatua, na ninazungumzia kutekeleza sehemu yako na sio changamano. Una mfadhaiko kwa sababu kulingana na ratiba umechelewa mara nyingi na huwa unachelewa kwa karibu kila kitu. Sawa, kwa hivyo tutaweka mipaka. Nitatoa mapendekezo tu. Mbona usiweke mipaka maishani mwako kwamba kuanzia sasa kuendelea utafika kila mahali unapokwenda mapema, angalau dakika kadhaa kabla. Pupa huwa ni tatizo kubwa. Jamani, tukizungumzia jambo litakalokutia kwenye mfadhaiko ni pupa, pupa, pupa. Weka nafasi baina ya mambo. Pupa ina madhara kwa afya yako. Teknolojia, mtandao, barua pepe, arafa, iPad, Facebook, Twitter, Instagram, Periscope, bado sijui hiyo ingine ni gani, Snapchat. Snapchat ni mahali ambapo unaweka kifungu fulani cha picha na watu wanapewa sekunde chache za kuzitazama kisha picha hizo zinatoweka, wajua. Hivyo sasa hatutaangazia tu mambo haya, tunafanya hivyo upesi. Ni kama na kisha kuna kujipiga picha mwenyewe. Wajua, nilipewa simu yenye uwezo wa kupiga picha kutumia kamera ya mbele hivi kwamba ni rahisi kutembea huku ukijipiga picha mwenyewe siku nzima na kuzituma kwa kila mtu. Yaani tunajipenda ama vipi? Hebu nitazame, ninatafuna. Kuna ugonjwa fulani sasa unaojulikana kama kuogopa kufungiwa nje. Na Mata alinitumia haya kabla tu ya kuanza mkutano, na hivyo ni lazima niwaambie. Kuwa na mraibu wa simu. Joyce, singeweza kuamini kwamba kuna neno la kimatibabu kurejelea hali ya kuogopa kuwa mbali na simu yako. Hali hiyo inajulikana kama nomophobia. Sasa je, ungependa kuwekeza pesa ngapi kuthibitisha kuwa watu hawaendi kushauriwa juu ya hali hii? Ninaweza kukuokolea pesa zako nyingi. Zima hiyo simu yako. Ikiwa ningelipwa kwa ajili ya mambo ninayofanya, ningelikuwa naendelea vyema. Nomophobia ni hali ya kuogopa kuwa mbali na simu yako au kutoweza kuiangalia, au ari ya ghafla kuiangalia ili kuona kama ujumbe umeingia au la. Na kuona vigumu, sasa sikiliza, na kuona vigumu kusubiri kuangalia simu yako katika hali ambazo hufai kuangalia simu yako, kama kwa mfano wakati wa mikutano ya Joyce Meyer, au unapokuwa na mazungumzo na watu wengine. Nimechoshwa na kuangalia watu utosini wakati najaribu kuzungumza nao huku wao waki. Kuna hata swali fulani unalopaswa kujibu kwenye mtandao ili kugundua ikiwa we ni mwathiriwa wa nomophobia. Na unajua unacheka kwa sababu gani? Kwa sababu ni swala la kijinga. Lakini tena sisi ndio watu wenye uwezo wa kufanya kitu juu ya hayo. Ninakumbuka nyakati ambapo ungelitaka kupiga simu, ulilazimika kuegesha gari lako pembeni mwa barabara, utoke nje na utafute simu za kulipwa. Ninakumbuka wakati tulikuwa na vibanda vya simu. Jamani, wangapi wenu mnakumbuka hayo? Hiyo ina maana kuwa unanikaribia kiumri. Huo!
Yaani nyinyi watu barubaru mnaweza kutaka kutumia simu na wakati huo mtu mwingine anaitumia na unalazimika kusubiri hadi wamalize. Jamani, tukizungumzia swala la kuwa mdaku, mpenzi, ulikuwa wakati huo? Je, una mfadhaiko kutokana na shinikizo la kifedha? Weka mpango wa kulipa madeni na uondokane nayo. Zaburi 37:21, lakini waovu hukopa bila kurudisha kwa kuwa huenda hawana uwezo, lakini mwadilifu hutoa kwa ukarimu kwa vile wanaweza. Sasa si dhambi kuchukua deni, lakini ni dhambi kuchukua deni na kukosa kulipa. Jamani, hiyo haijapokelewa vyema au vipi? Binadamu aliye na fikra nzuri hutoa ahadi na kuwa kama dhamana kwa mtu mwingine. Hiyo ina maana kwamba unatia sahihi kwa niaba ya mtu anayechukua mkopo. Biblia inakuambia usifanye hivyo. Sasa wajua, kwa kusema ukweli, ikiwa ni mmoja wa watoto wako na unataka kufanya hivyo, ninafikiri kuwa hiyo huenda ikawa tofauti. Lakini hata hivyo, hata ikiwa ni mtoto wako, utagundua kuwa ikiwa utatia sahihi kwenye sehemu iliyotengwa, unaweza ishia kulipa. Kuwa tayari kuishi kwa shida hadi utakapotoka kwenye madeni. Mipaka na mahusiano. Je, umekasirika kwa sababu watu wanakutumia vibaya? Ninakumbuka mtu ambaye alikuwa mdhibiti na alinidhibiti kwa muda mrefu. Na nilipogundua kwamba hiyo ilikuwa inaendelea, nilimkasirikia. Na ninakumbuka Mungu akiniambia, wewe una hatia tu, mruhusu akufanyie hivyo. Mipaka na kingo huwa kama ua, husaidia kuondoa mambo yasiyohitajika. Kama nilivyosema mara nyingi, ikiwa una ua, mbwa wa jirani hawezi kuja na kunya kwako. Je, umewahi kukubali jambo kwa mdomo lakini ukalikataa kwa moyo? Ikiwa mtu anakutumia vibaya, je, inaweza kuwa ni kwa makosa yako? Je, uko tayari kufanya mabadiliko? Je, ni kule kupenda hali ya kutosaidia mtu? Basi sijui Joyce, je, kuhusu Luka 6:30, yeyote anayekuomba mpe, na mtu akikunyang'anya mali yako usimtake akurudishie. Wow, kila mtu anayeniomba nitampa. Basi hebu na tuangalie kitabu cha Wathesalonike wa pili 3:10. Tulipokuwa pamoja nanyi tulikuwa tukiwaambieni, mtu yeyote asiyependa kufanya kazi asile chakula. Wow, tumesahau kuhusu haya katika jamii yetu. Sasa sikiliza, kuna tofauti kati ya kutoweza kufanya na kutofanya. Ikiwa mtu hawezi, ikiwa kwa kweli wanaingiana na mwongozo wa mtu kuwa maskini kulingana na Biblia, basi tunahitaji kuwasaidia kikamilifu. Hii ni kazi yetu kama waamini wa Yesu Kristo. Lakini si kazi yetu kuendelea kumsaidia mtu ambaye hataki kutekeleza sehemu yake katika kuyaendesha maisha yake, hata kama ni watoto wako wenyewe. Hii ni hadithi ya kubuniwa, lakini hata hivyo mtaipenda. Siku moja marafiki wawili Sara na Jane walipokwenda kula chakula cha mchana na kuanza kuzungumza kuhusu watoto wao ambao sasa walikuwa wanaelekea kuwa watu wazima, walijadili changamoto zote walizopitia katika miaka yao ya kuwa wazazi. Siwezi kuamini Eddie bado anaishi nyumbani, mamake alisema. Najua ni vibaya, lakini ndiye mtoto wetu wa pekee na hatuwezi kumtupa katika ulimwengu huu baridi na katili. Sara akasema, ulimwengu baridi na katili? Ana umri wa miaka 27. Najua, najua. Lakini Eddie haonekani kama mtu anayetaka kuanza kuishi peke yake, na ninaanza kufikiri kuwa hatawahi. Lakini Sara, wanao wanaonekana wanaendelea vizuri. Nipe mawaidha, nitafanya nini? Alisema, basi ninaona ni kama unahitaji mafunzo juu ya mipaka ya kibinafsi. Sara na mumeo wako na watoto watatu walifanya kila wawezalo kuwalea vyema. Hata ingawa hawakuwa wakamilifu, watoto wao wote walikuwa wanafaulu maishani. Waliepuka kutumia dawa za kulevya na hata changamoto kuu za maisha ya ujana, na walikuwa wanakuwa watu wakubwa wanaowajibika. Jane na mumeo walikuwa na mvulana mmoja, huyo aliyeitwa Eddie. Kutoka umri mdogo, Eddie alikuwa aking'ang'ana kuelewa masomo shuleni. Alikataa kufanya kazi zake za kawaida au kuchangia kwenye familia. Hatimaye aliingia kwenye ulanguzi wa madawa na akatembea na watu wasiomfaa. Lilikuwa jambo dhahiri kuwa wazazi wake walikuwa wanampenda kwa dhati, lakini kwa nia njema walijaribu kumlinda ili asiwahi kuwa na matokeo mabaya maishani.
hata ikiwa matokeo hayo yalisababishwa na makosa yake mwenyewe. Kwa hamu ya kujua majibu, Jen aliuliza, una maana gani kwa kusema mipaka ya kibinafsi? Haya, Sara akasema, kwa kusema kweli, katika kipindi cha maisha ya Eddie ni kama mlikuwa mnamstiri kutokana na matokeo ya matendo yake. Ni kama alikuwa anapata chochote kile alichokuwa anataka wakati anataka, iwe anajitafutia au la. Ikiwa hakumaliza kazi yake ya ziada, mlimtetea na kujaribu kumshawishi mwalimu wake amsamehe. Ikiwa hakufanya kazi zake za nyumbani, bado mlimgharimia kila kitu. Aliwategemea kumpa pesa kujikimu akiwa chuoni, hivi asingeweza kufanya kazi na kuchukua muda wake kando na maisha yake ya mahusiano. Angegoma na kutoka darasani, mlihisi kuwa makosa ni ya mwalimu na mlifurahi sana kulipa pesa ili afanye darasa hilo tena chini ya mwalimu tofauti. Wow, Jen alimaka. Sijawahi kuipa mtazamo kama huo, ni kana kwamba kumsaidia kwetu hasa hakukuwa kunamsaidia kabisa. Sara akajibu, kimsingi kila mara mlikuwa tayari kuvuja mipaka yenu ya kibinafsi hivi kwamba Eddie hangeweza kujifunza kujenga na kuendeleza mipaka yake mwenyewe. Hii ilipelekea mfadhaiko na kukata tamaa kwenu, na kwa upande wa Eddie hali ya kutegemea watu na kutokomaa. Ikiwa mliweka mipaka yenu na kuizingatia, mkabaini ni wapi hamwezi mkapita katika kumtetea, ingempa Eddie fursa ya kushuhudia matokeo ya matendo yake mwenyewe. Ingemlazimu ahisi shida na kuchoka kuishi akiwa na mipaka ya kibinafsi. Kwa sura yenye afueni na ari, Jen akasema, ni kana kwamba mimi na mume wangu tuna mipaka fulani tunayopaswa kujenga, na Eddie yuko karibu kujifunza kwamba atakuwa na matokeo ambayo yamekaa sana. Amen. Sasa sikiliza, ninajua baadhi yenu mna watoto ambao pengine wako kama Eddie, na huenda si kutokana na chochote ulichofanya au ambacho hukufanya. Kuna watoto ambao huenda kombo na wanalelewa na wazazi wazuri sana, lakini sijui juu yako, lakini mimi ninasaidia. Niliumia sana katika maisha yangu ya utotoni, na kwa sababu nilipitia uchungu mwingi, huwa siruhusu kuona watu wakiumia. Mume wangu anajua kufanya hivyo kunishinda. Na sina maana kwamba yeye ni kama mimi, lakini nina maana kwamba huwa anaruhusu watoto wetu kupitia matokeo ya maamuzi yao. Sasa watoto wetu ni watu wakubwa sasa, na nashukuru Mungu wote walitokea kuwa watu wema, lakini kuna wakati ambapo mimi na Dave tungebishana sana juu ya adhabu na kusalia na msimamo juu ya yale tuliyowaambia watoto wetu tungefanya au tusingefanya. Na hebu niwaambie tu jambo, haijalishi utaanza vipi uhusiano, ni bora uanze kwa busara, kwa sababu chochote kile utaanza kumpa mtu mwanzoni ndicho atatarajia hapo baadaye pia. Unaweza ukampa mtu fadhila leo ambazo zitakuja kuwa matarajio yake mwaka mmoja baadaye. Amen. Na unahitaji kuwa na mipaka. Usiruhusu watu wakuzungumzie kana kwamba wewe ni uchafu. Waambie, ikiwa unataka kuwasiliana nami, basi natarajia uwasiliane nami barabara. Na ikiwa mtu hata kuheshimu, basi usiwe na uhusiano naye. Amen. Na sisemi hivyo, wajua, ikiwa una shida katika ndoa, pengine mchumba wako hakuheshimu, nenda nyumbani na useme, Joyce alisema ninaweza kutengana nawe. Sisemi hivyo. Nitajitetea. Mimi sisemi hivyo na unajua hivyo, lakini ninasema ikiwa hutaongea nami kwa heshima, basi usiongee nami kabisa, kwa sababu una thamani kubwa. Una thamani kwa Mungu, na unahitaji kujiheshimu na unahitaji kuwafanya watu wengine wakuheshimu pia. Usiruhusu watu wakutumie na kukutumia vibaya na kukutumia vibaya na kukuchukulia kama uchafu. Unaanza kujiheshimu na unaweka mipaka fulani maishani mwako na huwaruhusu watu kukusukuma huku na huku tena. Na jambo la mwisho, ikiwa mtu atakuwa rafiki yako wakati unaitikia mambo yake pekee, basi huyo si rafiki kabisa. Na unaweza kuanza kuchunguza rafiki wako wa kweli na jinsi alivyo, kwa sababu watu wanaokupenda watakuheshimu hata ukisema la. Watakutaka ufuate Roho Mtakatifu. Lakini ukimwambia mtu samahani, lakini sidhani kama hiyo ndiyo ninapaswa kufanya, wanapaswa kusema hivyo ni vyema, ninataka ufuate moyo wako. Usiwahi kumruhusu mtu mwingine akwambie kile Mungu anakwambia. Mara nyingine tena, usiwahi kumruhusu mtu mwingine akwambie kile Mungu anakwambia. Jamani, mpeni Mungu sifa. Amen. Laiti ningeliweza kupiga mbija kwa sauti kubwa, lakini siwezi.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.